Mtani anatuvimbia kajiona kamaliza. Kwanza ana jambo dogo amejawa sala peta wa kihaya ye amepanda dao, anapenda sifa mta mzima wanamjua, analitikisa jiji zima wakishua. Oh jamani, MPELA MPELA huku mtaani, MPELA MPELA, oh, MPELA MPELA huku mtaani, MPELA MPELA, oh jamani, MPELA MPELA huku mtaani, MPELA MPELA, oh, MPELA MPELA huku mtaani, MPELA MPELA, oh jamani, MPELA MPELA.
Mkuu, afadhali nilivyokuona ndugu yangu.
Naam. Ah.
Mimi nimefurahi kukuona.
Naam.
Maanake mguu ulikuwa ni wa kwako.
Ehe.
Kuhusu swala langu lile.
Swala lako la Dawasco.
Hapana.
Swala lako la TANAPA, hawa watu wa misitu hawa.
Sio mambo ya TANAPA bwana.
Nimekumbuka. Swala lako la TANESCO wanakatakata sana umeme.
Sio masuala ya TANESCO. Labda nikukumbushe.
Naam.
Mimi nilikuja kuliripoti pale kituo cha kati swala langu la kiwanja.
Naam. Swala lako la kiwanja ambalo mlikuwa mnagombania, si ndio?
Ya.
Sasa bwana, leo utaniswame kidogo. Unavyoniona hapa niko heka heka, mguu mbili, mguu shoto, mguu nyuma, na kwenda katika swala zima la utaratibu wa madeni ya mama. Unajua mama alikopesha watu, akopesha wanaume, akopesha wanawake, ingia hapa bodaboda, ingia hapa hichi. Ili mradi awaone Watanzania wanajiendeleza. Na sisi kama askari au kama kamanda tuna jukumu moja la kuhakikisha watu wakorofi ambao warudisha madeni, tunashirikiana kuhakikisha katika kuyakusanya ili yaende kwenye maendeleo. Kwa hiyo unavyoniona hapa leo utanisame kidogo na kwenda kukusanya madeni ya mama ili watu warudishe waweze kuendeleza maendeleo, na wengine wakope na wengine wachukue. Sasa watu wanakaa na madeni, unavyoona kuna kundi moja hapo pale, naenda kulifuata ili niweze kukusanya madeni yake.
Lakini mkuu, labda mimi nikwambie, ili swala unajua ni zito.
Naam.
Na kama utalichukulia mzaa mzaa unaweza ikasababishwa umwagikaji wa damu katika eneo lile.
Sasa ukimwaga damu hapo ndio unakutana mkono wa sheria, hapo unakutana sisi maskari. Sasa nikuulize swali. Nije kwenye swala lako la kipuuzi ile la kugombania viwanja na hii ardhi ni mali ya serikali, au niende kwenye swala la mama ambaye zikusanya madeni yake?
Lakini sisi sehemu pekee ya kuripoti ni kwenu nyinyi.
Sasa nisikize ngoma kitu moja. Nenda dawati la jinsia.
Kamanda, sasa sisi subiri, sisi wanyonge tukashtaki wapi?
Nenda dawati. TANESCO. Nenda dawati la jinsia.
Mr. David, yani wewe ni wewe na karakana, karakana na wewe. Vipi bwana?
Safi bwana Kamugisha, vipi bwana?
Uko vizuri?
Safi kabisa bwana.
Harakati?
Karibu bwana.
Maisha yanaenda vizuri?
Tunapambana ndugu yangu, ndo kama hivi unavyoona.
Mke wako mgumu?
Tupo tunapambana naye hivyo hivyo. Bwana.
Sasa bwana David, kidogo mimi changamoto imekuwa ni kubwa sana kwa upande wa ajira.
Vipi tena?
Sasa si unaelewa mambo yetu, mimi si unajua nimesomea mambo ya uinjinia. Sasa kidogo ajira imekuwa ni ngumu. Nikaona jambo pekee ambalo naweza nikalifanya likaweza kwenda sawa, nimfuate mwanangu David kwa sababu ana kijisaiti chake, ikiwezekana anipe kiajira pale.
Sasa umu Kamugisha si ulishakataga umu?
Sio kukataa. Ujue simba akikosa nyama anakula hadi majani. Umenielewa? Lakini kitu kingine ambacho inabidi ukijue, mimi nimesomea uinjinia kama nilivyosema hapo mwanzo.
Ndio.
Umenielewa? Lakini sasa sisi kwenye mambo ya uinjinia kidogo tunategemeaga kazi za serikali. Lakini serikali naona sasa hivi haijatoa ajira. Kwa hiyo tunazisaka wenyewe kwa wenyewe. Sasa mwisho wa siku kwamba nikupe kwanza vigezo ambavyo mimi navitumia.
Ndio.
Umeelewa? Mfano mdogo, hiki chumba ni master, si ndio?
Hii master.
Hapo ukichukua kobiko
Kobiro.
inaitwa
Kobiro hiyo inaitwa kobiro, sio kobiko.
inaitwa kobiro.
Kobiro.
Sasa ujue kule nilikuwa nafundishwa na wazungu kidogo walikuwa na kobiro. Kwa hiyo kidogo naona kama tumeenda tofauti.
Ndio,
Umeona sasa? Hiki chumba nakipiga 20 kwa 20 ambacho kitakaa kitanda cha 5 kwa 6 ambacho ni master ambayo inakuwa ni moja. Umenielewa? Lakini ukiachana na hilo, unajua hapa mjini Dar es Salaam mainjinia wengi tunakuwa na ujuzi tofauti tofauti.
Kwa sisi ambao tumesomea nje, kuna ujuzi ambao tumepewa na wale wazungu ili tuweze kuboresha kazi zetu.
Ndio. I see.
Umeona bwana? Nikaona huo ujuzi siwezi kuupata peke yangu. Kama nimesoma huko, mtu wa kumpa elimu ni Mr. David.
Ndio.
Umenielewa bwana? Hapa nataka nitengeneze hiki chumba, nataka nikupe muundo mmoja ambao hiki chumba tunaweza kutengeneza tundu.
Ndio. Tundu.
Tundu moja. Hilo tundu linakuwa na kijimlango chake, ambapo kama amekuja humu labda kijana, vijana tunajua vijana masingo, awe mwanamke au mwanaume, siku mtu wake na mtu wake kaja wametaka kufumaniana, inakuwa ni rahisi lile tundu kufanyeje?
Masingo.
Kupita.
Kondoka.
Yaani hiyo unaweza ukapita mwenye nyumba akajua upo ndani, kumbe hata wiki hamjaonana. Umenielewa?
I see.
Sasa tukishapiga hiyo utaona wapangaji.
We.
Yaani hapo mimi ninachokuambia hicho kimenyooka kiko hivi.
We.
Sasa we, sasa kwenye ujuzi wote huo nisizunguke sana, unajua kidogo mama yangu aliolewa na Wasukuma washamba wale.
Kamugisha.
Kwa hiyo kidogo niko kwa mjomba wangu pale. Yaani ajira tunakula miogo, tunabadilisha miogo, sijawahi kuona kile kiumbe. Yaani kwa hiyo mimi naomba kijiajira.
Sasa Kamugisha, mimi naona labda unipe muda.
Muda.
Unipe muda kwa sababu gani? Hapa sasa hivi mambo yamekuwa magumu kidogo.
Ndio.
Mimi naona uniachie hiyo kazi. Basi mambo yakienda vizuri nikuchomeke huko.
Basi fanya kweli.
Nikuchomeke huko Kamugisha.
Fanya kweli ndugu yangu. Mr.
Haina shida.
David, najua wewe ni mtu wa toto ukishaanza hizi.
Karibu sana bwana, karibu sana bwana. Karibu sana ndugu yangu.
Shukrani sana.
Lakini kazi ngumu hizi Kamugisha.
Unaulizia makofi kwa
Haya Kamugisha.
Kito cha kati.
Unajua hili taifa wangenipa nafasi kidogo ningegombea urais. Ila namshukuru Mungu nimepata hata ukuu wa wilaya. Dadangu, asafari nimekuona. Yaani asafari nimekuona. Ha! Kwanza hongera sana kwa kuonyesha ushirikiano wa jambo mlilolifanya. Taarifa zako wewe ninazo na taarifa za mjomba wangu ninazo.
Taarifa gani hizo?
Safi kabisa. Mjomba wangu alileta vyeti kwenu ili mumpe kazi.
Ya, sawa.
Sasa naomba unisikilize kwa umakini. Yule mimi nimemlea. Namjua kuanzia hapo kadogo dogo mpaka kaa baba mtu mzima. Yule amefoji vile vyeti ni feki. Vile vyeti ni feki.
Ina maana unataka kuniambia vile vyeti sio vya kwake?
Nakwambia sio vyeti original. Alafu mimi yule nimekaa nimemjua au nimemlea baada ya mama yake kufariki, mimi nikamchukua kama mwanangu. Kwenye ukoo wetu hakuna hata mtu mmoja aliyewahi kumiliki hata form 4. Alafu the end of the day mtu anakuja anakwambia mimi engineer. Huyu engineer umeutoa wapi? Kwa nani? Yote kwa yote mimi sitaki kufungwa. Yaani mimi na jela sitaki. Mnaelewa?
Hasa kufungwa kivipi sasa?
Mtakapompa kazi kwenye mamitambo ya watu, akiwasha mamitambo akalichoma likiwanda, msimtanifunga mimi? Msamini? Mimi jela sitaki. Kwa hiyo mkimpa kazi labda umdhamini wewe, lakini mimi sitaki hata kusikia.
Basi sawa, mimi nimekuelewa na nitalifanyia kazi. Nashukuru sana kwa ushirikiano wako.
Na wewe nashukuru kwa ushirikiano. Baki na hilo. Habari za mimi kumdhamini mtu ambaye najua kabisa elimu yake ni ndogo, hana uwezo wa kuoperate mamitambo, hana uwezo wa kufanya kitu chochote cha maendeleo, hawezi. Yule si mjomba wangu mimi. Akipata kazi si anatusaidia sisi, lakini hawezi, atanitia jela.
Basi sawa, mimi nashukuru.
Kuweni makini sana na mali zenu. Mwe mnaulizia watu wanaangalia wangapi wana elimu za kuendesha mitambo, mtakuja kuwatia yote hawa Wahindi. Wewe ukichoma mtambo utafikiri utaweza kulipa? Msinishirikishe kwenye masuala yenu bila msingi. Hivi nafikiri tunaajiriana.
Dada. Za saizi.
Salama.
Shikamoo.
Marhaba.
Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Nyumbani wagumu?
Hawajambo.
Mama naye mgumu?
Umeamua kunifurahisha leo.
Shangazi naye mgumu?
Mgumu kabisa.
Hawajambo. Sasa kwanza kabisa nishukuru sana kukutana na wewe, na huu mguu ulikuwa ni wa kwako. Toka nilivyoleta vyeti naona hakuna majibu yoyote wala kupigiwa simu. Lakini imekuwa fursa nzuri kwa upande wangu kukutana na wewe. Na jambo jingine dada Vai, ujue maisha ya mtaani sio mazuri. Maisha ni magumu. Tunavyoishi, una kazi, una pesa, kila kitu kinahitaji hela. Ndio hivyo mpaka nimekuja ofisini kwenu kuomba kazi ya uinjinia, najua nitautendea vyema.
Kamugisha. Yaani kwa niaba ya ofisi sisi hatuna tatizo lolote kuhusu vyeti ulivyovileta.
Ndiyo.
Wala elimu yako sio ndogo ya kuweza kukosa kazi katika ofisi ile.
Ndiyo.
Uko vizuri. Lakini tatizo ni mdhamini uliomleta ambaye ni mjombako.
Sasa tatizo linakuja vipi? Yule ndo mjomba wangu wa damu. Umenielewa? Yaani mama yangu alivyofariki, yule ndo alibaki kama kunilea mimi. Si umenielewa Davai? Na we kila kitu unakijua. Na mjomba wangu yule mliniambia kwamba nimlete mdhamini ambaye ana mali ambayo haihamishiki. Kwa hiyo ikabidi nimlete mjomba wangu, na mjomba wangu ndo kila kitu. Kwa hiyo nakuomba sana, labda kama kutakuwa na tatizo jingine, lakini tatizo hilo la kwamba vitu na ana viwanja yule.
Nisikufishe chochote Kamugisha. Hapa unavyoniona nimetoka kuongea na mjomba wako. Na mjomba wako amenipa background yote ya maisha yako ambayo amekulea tangu utoto mpaka hapo ulipofikia. Ametueleza ya kuwa vyeti ulivyovileta katika ofisi yetu kwa ajili ya kuombea kazi ni vyeti batili.
Ukiacha yote kuna huyu Kamugisha. Mtani anatuvimbia kajiona kamaliza. Kwanza ana jambo dogo amejawa zala. Taita wa kihaya ye amepanda dao. Anapenda sifa mta mzima wanamjua. Analitikisa jiji zima wakijua. Pamela, mama mishe kutwa na sakami ela. Oh, kaisiki naye kichecheo mtaa. Waite.
Mtani anatuvimbia kajiona kamaliza. Kwanza ana jambo dogo amejawa sala, peta wa kihaya ye amepanda dao, anapenda sifa mta mzima wanamjua, analitikisa jiji zima wakishua. Oh jamani, mpela mpela huku mtaani, mpela mpela, oh, oh, mpela mpela huku mtaani, mpela mpela, oh jamani, mpela mpela huku mtaani, mpela mpela, oh, oh, mpela mpela huku mtaani, mpela mpela, oh jamani, mpela mpela.
Vile vyeti sio vyeti sahihi kwako.
Vile ni vyeti vyangu halisi, na ndio maana ukiona kile cheti akina passport size juu, kina picha kabisa ya ndani imepigiwa moja kwa moja. Mimi nimesoma form 1 hadi form 4. Nikatoka 4 nikapiga hadi 6. 6 nikaingia chuo. Nilivyoenda chuo nikatoka huko nikasomea mambo ya uinjinia. Sasa haya vyeti sio vyangu, ni vya nani vi?
Kwa mujibu wa sheria za ofisi, lazima tufate taratibu za mdhamini na muomba kazi. Mdhamini uliomleta alitakiwa abebe nafasi kubwa ya kukutetea wewe ili uweze kupata kazi katika ile ofisi. Lakini mdhamini uliomleta amekuwa ni mdhamini ambaye amekukandamiza na kueleza mapungufu yako. Hatuwezi kukupa kazi ukaja kutuharibia vitu ofisini.
Mimi nishaelewa kila kitu kinachoendelea. Nakushukuru sana dada yangu, asante kwa kunipambania kwa moyo mmoja. Endelea na safari yako.
Basi sawa, ngoja mimi niende, mtamalizana na mjomba ambaye ni mdhamini wako.
Huyu mjomba ananitafuta nini? Kama kuna chochote ambacho mimi hii familia niliikosea, Mungu ndo anajua. Yaani mjomba wangu, mtu ambaye nilikuwa namwamini kwamba nitampambania nipate kazi pale ili niweze kumpambania kwenye shughuli zangu, ndo huyo huyo mjomba ambaye anaenda kunikandamiza. Sasa ni kitu gani ambacho nimekosa mimi? Vyeti ni vyangu, vyeti nimesoma mwenyewe. Alafu mtu anaenda huko anasema vyeti sio vyake, kafoji. Sasa atanitambua.
Ya, ilianza rapu kabla mtoto atandwa Jaffa. Sugu katoa albamu sijui nani kaitwa Falsafa. Zamani ilikuwa ikipigwa miziki, yani huko mbali unakimbia kwenda kucheza mpaka jasho. Mjomba. Vipi tena mjomba? Eh?
Hivi mjomba, kosa langu mimi nini ambalo mimi nimekufanyia wewe kiasi kwamba unaenda unaharibu kila sehemu ambayo mimi nategemea kwamba hapa nitatoa maisha, nitoke hapa niende sehemu nyingine? Haya, hivyo unapendezeshwa na haya maisha ambayo tunaishi hapa? Wewe unapendezeshwa kwamba mimi niwe naamka asubuhi nalala tu au naenda kule shambani kuangua hayo mapapai, au nitoke hapa niende kuchimba miogo kila siku? Hivyo wewe ukoje? Mimi nimebahatika, Mwenyezi Mungu kanijalia, nimetoka hapa nimeenda kuomba kazi. Haya, nimepata hiyo kazi. Hiyo kazi baada ya wewe kuniwekea kifua kama mjomba wangu, lakini unatumia hiyo tekniki kwenda kuniharibia katika hiyo kazi. Hivyo una akili gani?
Mjomba, sipendi uongo. Hivyo unaniona mimi mpumbavu sijitambui? Umeshamaliza kuongea upumbavu wako?
Sasa nilivyoanza nilikwambia.
Mjomba, usitake kuniletea matatizo. Mimi sijakuja hapa kwa ajili ya matatizo. Hivi wewe unapiga piga kelele hapa nyumbani hauli?
Sio kana kwamba siri haya mimi sijasoma. Ulivyoenda kule unawaambia kwamba mimi sijasoma, haya mimi sijasoma.
Wewe umesoma elimu gani?
Sasa mimi si nimesomea uengineer na ndio kazi ambayo nimeenda kule ofisini kuombea au?
Vitu vingine lazima utumie medulla oblongata mjomba. Wewe masomo yako na uinjinia wapi na wapi?
Sasa uengineer kwani nimesomea nini? Nimesomea nini?
Mjomba, kumbuka kwamba kwenye ukoo wetu sisi hivi vitu hatuna. Huwezi kuniambia mjomba wewe injinia na wakati babu yako hajawahi kusoma, baba yangu hajawahi kusoma, sijui nani, hakuna msomi hata mmoja kwenye ukoo, alafu wewe from nowhere Unaanza kusema mimi engineer.
Hata kama ina maana hata kitakuja kizazi gani ambacho kitabadilisha haya maisha yetu? Haya, nyumba hii ina miaka mingapi haijaezekwa? Umejuaje labda Mwenyezi Mungu katoa nishani yake, mimi nipate kazi huko ili niweze kuinjinia hii nyumba iweze kuwezekwa.
Pumbavu. Nisikilize vizuri kuanzia leo. Wewe utasoma na umesoma lakini hujasomea engineer. Habari za uinjinia usilete utani. Wewe unaenda kuchukua zamana saizi ya kwenda kuwasha mamitambo ya watu. Ukichoma viwanda, mimi unataka nifungwe?
Ila unanikosea mjomba, narudia tena unanikosea.
Unataka nifungwe? Unaona kitu cha kawaida engineer?
Mimi nakwambia ukweli mjomba, kwenye hili umenikosea.
Sio nimekukosea, nakwambia ukweli. Mimi ni mjomba wako, nitabaki kuwa mjomba wako. Usiona wanasema mjomba mama, mimi mama. Kwa hiyo sasa ninachokwambia, umeona hii miogo hii? Menya, malizia, bandika. Ushanitoa kwenye mudi. Upike ule, ulale. Pumbavu. Vitu vingine mwe mnatumia akili.
Nashukuru sana. Haina shida.
Oh, sijui na nini. Wewe wakabidhiwa viwanda.
Mungu akubariki.
Kuna vyakula ukila alafu ukapewa kiwanda unaweza kuunguza.
Haina shida.
Wewe umetoka kula manini male mambugusu alafu unaenda unani kiwanda wewe menya mioko upike ule.
Mshindi ni wewe. Haina shida mjomba. Wewe unadhani kuna mtu ambaye ameumbiwa maisha haya kuishi hivi miaka yote?
Hiyo ndio talanta yako.
Na hii ninakoelekea mimi nitaondoka hapa nyumbani nikatafute maisha yangu. Yaani nijue kwamba watu wote nimewazika, sina mjomba, sina baba, sina mama. Wote kwamba nimewazika naishi maisha yangu. Na hili ndio tatizo la kuendekeza ndugu. Ndugu anaweza akakuferisha muda wowote. Mtu ambaye unamuamini kwamba ndio maisha ambayo umeyapatia. Mimi natoka hapa naenda kuomba kazi, alafu mtu unaweka doa kwenye hiyo kazi. Nashukuru sana. Nashukuru mjomba. Mjomba ni mama, lakini wewe umekuwa shangazi kuanzia leo.
We mjomba, njoo. Njoo Kamugisha.
Sitaki michezo yako ya ajabu ajabu, niache.
Acha upumbavu bwana, njoo unisikilize.
Upumbavu gani? Siko sawa, niache.
Njoo, kuna vitu vya msingi tujiongee.
Wewe njoo huku, si umepita hapa.
Sasa nimepita hapo, unajua mimi nakimbia nini? Hebu njoo. Wewe mbona unakuwa mbishi wewe mjomba, msogea.
Achana na mimi. Achana na mimi. Wewe una utu gani? Niache, kila mtu aishi maisha yake.
Sikilize kwanza mimi mama yako. Sitaki utani mjomba. Njoo. Alafu wewe unajua tunachogombana na wewe ubishi. Sometimes unakuwa kama akili hakuna. Mkubwa anapokuita unakuwa mnyenyekevu. Sasa wewe unajua mimi nimekimbia nini? Eh?
Kilichokukimbiza siku hizi watu wamechanganyikiwa, mtu anakimbia bila kukimbizwa.
Sikiliza mjomba, nikwambie. Mjomba, leo ndio siku ya kudhihirisha kwamba mimi na wewe tuna undugu kiasi gani. Unanijua mimi?
Wewe si ni mjomba wangu?
Ningekuwa mwanamke, kwa mimi ni mama yako.
Ungekuwa mama.
Sawa? Mama unaweza kumwacha aangamie?
Na hiyo siwezi.
Uweze? Sasa mjomba, naomba unisikilize vizuri. Mimi kuna sehemu nilikopa. Kwa watu wa mikopo wananikimbiza ili nimeona umekuja na askari. Sijui unanielewa vizuri?
Ndio.
Sasa kwa hiyo wakifika uambie sipo, nimesafiri ndani ya miezi mitatu, niko Kongo, nimeenda kutuliza ghasia, sawa?
Sawa. Haina shida.
Sipendi uongo.
Haya.
Tulia kwenye kisi, sipendi uongo. Waambie yuko Kongo ameenda kutuliza ghasia kwa sababu mimi ni Mpalianda, wanajua kama ni mwanajeshi, sawa?
Haina shida.
Uwe na akili, uwe na akili hapa mjini unatakiwa akili.
Tunaleta vitu vya ajabu ajabu. Basi tuna mawazo ya kazi, unaanza yaani wewe muda wote unakalia kwenye michezo, utoto mwingi.
Habari yako?
Salama za saizi hapana.
Salama kwema?
Kwema, vipi hali?
Mzima?
Salama.
Wewe ni mwenyeji hapa?
Na hapa mimi ni nyumbani. Hapa mimi naishi hapa na mjomba wangu.
Okay. Kwa ufupi naitwa Afande Karokola kutoka kituo cha kati. Hapa nimekuja na afisa mkopo ambaye wanamdai wao. Sasa kwa ufupi naweza akaeleza.
Ndio. Mimi ni afisa mikopo kutoka mikopo mikubwa. Kwa hiyo tumekuja kumfuata hapa Mbaula. Alikuja kwetu akachukua mkopo wa kwanza, Akachukua mkopo mara ya pili, lakini kinachotutia wasiwasi zaidi kwenye mkopo wetu hatumuoni kurudisha. Pia amejiunga na mkopo mwingine tena. Sana tutia mashaka.
Sasa dada yangu Vivian, mimi nisikuchoshe. Yaani hata usipojielezea sana, taarifa zako ninazo. Umenielewa? Taarifa ninazo kwamba mtakuja hapa, na jambo la msingi tu, kwa sababu mjomba wangu mimi hapendagi uongo. Na alivyonilea hajawahi kunifundisha kuwa nidanganye. Zaidi zaidi kwamba mdaiwa alipe deni.
Kabisa.
Haya. Bila shaka naomba ninyanyuke hapa kwa heshima na taazima. Mjomba wangu yuko chumba kile, kapita muda sio mrefu.
Yuko ndani?
Na yeye mlipishana.
Eh.
Njooni.
Kijana na ushirikiano sana.
Haina shida. Mjomba yuko huko. Yuko chumba hiki hapa.
Tuitie.
Tuitie.
Mjomba. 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 Njoo tuongee mara moja.
Ndio huyu huyu.
Ndio huyo.
Yaani ametusumbua sana.
Haina shida.
Bwana mkubwa. Wewe unakimbia madeni ya watu. Unachukua madeni afu unakuwa unasumbua.
Yaani afande. Huyu ametusumbua vya kutosha.
Mjomba, hayo ndio maagano yetu.
Sio maagano, kwani umeniambiaje? Sio umeniambia nisiwe muongo. Na wewe umenifundisha uongo kati wewe ndio umenilea.
Sasa bwana mkubwa, iko hivi. Unajua unadai kiasi gani?
Kiukweli inadaiwa karibia milioni 140 50.
Sasa tusiende mbali. Ingia ndani katoe hela watu tuondoke.
Ana hela. Hiyo milioni 140 haipo.
Jamani, mimi niliwaambia nitalipa kidogo kidogo.
Kidogo kidogo sawa. Na mkopo wetu ndivyo unavyosema. Una siku ya ngapi?
Na siku ya ngapi si niliwaambieni kwamba mimi nilipata matatizo.
Matatizo ya nini?
Aja msikilize dada yangu. Huyu hajapata matatizo yoyote. Ujue basi baki kwenye usinikanyage, unaniumiza.
Mjomba, mbona unakuwa hivyo mjomba?
Usinikanyage. Wewe baki kwenye ukweli. Hivi nikuulize. Babu yako ashawahi kumiliki milioni 140?
Hajawahi, ilikuwa zamani.
Haya, babu mzaa babu ashawahi kumiliki milioni 140?
Ilikuwa zamani, hajawahi.
Ah, sasa wewe utamilikije hela? Hiyo hela utaitolea wapi wewe?
Sasa mjomba, tuliongea nini?
So kuongea ni jamani, mnapoteza muda, mchukueni.
Kumbe mjomba unaniletea unyani.
So unyani ni ukenge.
Sawa, sasa sikiliza nikwambie. Mimi naenda. Lakini nikirudi hapa nisikukute.
Usinikute kwa 140.
Nisikukute.
Na hivi umri wako yani ulivyoenda hivi nadhani utarudi na umri huu.
Kijana, asante sana.
Ila afande cha kuzingatia kidogo, unasikia? Afande. Afande. Huyo mjomba wangu ana kidude, vile vidude vya pwani. Umshikilie vizuri. Na hii nyumba kwa kukukomesha naiuza. Ili nilipe mkopo na nitoe hela yangu narudi kibaruani. Hapo sasa hapa bila bila. Yaani Mungu analipa hapa hapa duniani na kuna sehemu imeandikwa binadamu unayemuweza usimwachie Mungu, malizana naye mwenyewe. Ili nimelimaliza. Mjomba, mjomba.
Ukiacha yote kuna huyu Kamugisha. Mtani anatuvimbia kajiona kamaliza. Kwanza ana jambo dogo amejawa zala. Taita wa Kihaya ye amepanda dao. Anapenda sifa mta mzima wanamjua. Analitikisa jiji zima wakijua. Pamela mama mishe kutwa na sakami ela. Oh, kaisiki naye kichecheo mtaa.